Broken heart, you're the answer to it all. Jesus, you wipe away all tears. You mend the broken heart. You're the answer to it all, to it all. Jesus, yeah. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You
Jina la Yesu. Sijasikia amina yako, sijasikia amina yako, sijasikia amina yako.
So that the Bible will open us and set us free.
Ili Biblia itufungue na kutuweka huru.
The book of Matthew chapter 10.
Kitabu cha Mathayo sura ya 10.
Matthew chapter 10
Mathayo sura ya 10
and verse 1.
na mstari wa kwanza.
And when he had collected his 12 disciples to him, he gave them power over unclean spirits to cast them out and to heal all kinds of sickness and all kinds of disease.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Verse 8.
Mstari wa 8.
Heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, cast out the demons. Freely you have received, freely give.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Look closely to verse 9. Providing neither gold, nor silver, nor copper in your money belts,
Angalia kwa makini mstari wa 9. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu,
nor bag for your journey, nor two tunics, nor sandals, nor staffs, for a worker is worthy of his food.
wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake.
The worker deserves his reward.
Mtendakazi anastahili posho lake.
So today we're gonna work and we're gonna receive a reward.
Kwa hiyo leo tutatenda kazi na tutapokea posho.
We are going to do a work
Tutakwenda kufanya kazi
all over Tanzania.
Tanzania nzima, Tanzania nzima.
All over Tanzania. Some of you gonna go to Mbeya
Baadhi yenu watakwenda Mbeya
and bring the richness of Mbeya in GMP.
na kuleta utajiri wa Mbeya chini.
Some of you gonna go to Sumbawanga.
Baadhi yenu watakwenda Sumbawanga.
Some of you gonna go to Mtwara.
Baadhi yenu watakwenda Mtwara.
Some of you in Kigoma, in Tabora.
Baadhi yenu Kigoma,
I worship you once again.
Baba, ninakuabudu kwa mara nyingine tena.
Thank you for removing fear of life in my life.
Asante kwa kuondoa hofu ya maisha kwenye maisha yangu.
Thank you for making me understand you are the everything to my life.
Asante kwa kunifanya nielewe kwamba wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu.
Allow me to introduce your power to your children.
Niruhusu mimi nitambulishe nguvu zako kwa watoto wako.
Allow me to open the door and welcome your children in things that are above our mind.
Niruhusu nifungue milango kwa watoto wako kwa vitu ambavyo viko juu ya uwezo wetu.
Allow me to make your children be drunk in the spirit.
Niruhusu niwafanye watoto wako walewe katika roho.
Allow me to make them terrors in everything.
Niruhusu niwafanye wawe ni wavamizi katika kila kitu,
And take whatever belongs to you.
na wachukue chochote kilicho chako,
For the victory belongs to you.
kwa sababu ushindi ni wa kwako.
I am sending angels to open every gate
Ninatuma malaika kufungua mageti yote
and to prepare horses of fire.
na kuandaa maeneo ya moto
To prepare horses of fire
na kuandaa farasi wa moto
for our journey in work today.
kwa ajili yetu siku ya leo.
In Jesus' mighty name we pray.
Katika jina kuu la Yesu tumeomba.
I need somebody to sit on your chariot of fire.
Nataka mtu akalie farasi wake wa moto au gari la farasi,
Chariot of fire.
gari la moto.
Amen. Are you ready to go somewhere?
Uko tayari?
I don't know who has bewitched you.
Sijui kama naweza kuambia.
I don't know who has bewitched you.
Sijui nani aliyewaroga,
But today, no kululu, no kalala.
lakini leo hakuna kululu, hakuna kala.
Matthew chapter 10. Apostle Prophet John Saidi.
Jina langu ni Mtume Nabii wa Zamu John Saidi.
For whoever is watching,
Kwa yeyote anayetazama,
what is going to take place here is going to take place to you as well.
kitakachokwenda kutokea mahali hapa kitatokea na kwako pia.
Distance is not a barrier.
Umbali sio kizuizi.
Whoever is watching, whether YouTube or you're watching it from Facebook or WhatsApp or in CD, just be ready.
Yeyote anayetazama kwenye YouTube, Facebook, WhatsApp, wala usiogope, kuwa tayari.
The Bible says,
Biblia inasema,
and he called the 12,
na akawaita wanafunzi wake 12, na akawapa amri au nguvu.
and he gave them power. You must be sure who has called you to come to church today.
Unatakiwa uwe na uhakika ni nani aliyekuita kuwepo kanisani siku ya leo.
Even if you are invited by a person,
Hata kama umekaribishwa na mtu,
but know this in your spirit.
lakini tambua hili katika roho yako,
It is Jesus that has brought you.
ni Yesu aliyekuleta mahali hapa.
And Jesus has something in his hand for you.
Na Yesu ana kitu mkononi mwake kwa ajili yako.
Jesus has something in his hand for you.
Yesu ana kitu kwenye mikono yake kwa ajili yako.
The scripture we just read,
Maandiko tuliyosoma
it says that when he called them, he gave them power.
inasema kwamba alipowaita aliwapa nguvu,
And this power is not less,
na hii nguvu sio ndogo,
and this power is not medium,
na hii nguvu sio ya katikati,
and this power is not equal,
na hii nguvu sio sawa,
but this power is over every work of the devil.
lakini hii nguvu ni juu ya kila kazi za Ibilisi.
I feel like releasing the power right now.
Na kusikia kuachilia hiyo nguvu mahali hapa.
Amen.
Amen.
So he gave them.
Kwa hiyo aliwapa,
It does not say he will give.
asemi atatoa.
It is already past tense.
Ni wakati uliopita tayari.
He gave them power over every power of darkness.
Aliwapa nguvu juu ya kila kazi za giza, sio ndogo, sio sawa, sio ya katikati, lakini juu ya.
Not less, not equal, not medium, but over. Your power today is going to be over sickness.
Nguvu yako leo itakuwa juu ya magonjwa.
Your power today will be over loss.
Nguvu yako leo itakuwa juu ya dhahabu.
Your power today is going to be over debts.
Nguvu yako leo itakuwa juu ya madeni.
Your power today Be over the witchcraft of your neighbor.
Nguvu yake leo itakuwa juu ya wachawi ambao ni majirani zako.
Nothing shall be sent to before you and prevail.
Hakuna kitakachotumwa kukuharibu alafu kikashinda.
You're gonna be the victor.
Utakwenda kuwa mshindi.
I want to see this now.
Ninamuona tu huyo binti.
You wanna be a victor.
Unataka kuwa mshindi? Sogea mahali hapa, tembea.
There.
Simama hapo.
You wanna know?
Unataka kujua?
Do you want to know 2019?
Unataka kujua 2019 nani anakwenda kukopa kazi mpya?
Who gonna give you a new job? You want to know it?
Unataka kumjua?
You want to know it?
Unataka kumjua?
So today you're gonna just sleep.
Leo utalala tu.
This December you're gonna relax.
Huu mwezi wa 12 utatulia.
But as soon as January comes,
Na Januari itakapofika tu
you just go to the person and say, God told me you have a work for me.
utakwenda kwa mtu na utamwambia Mungu aliniambia una kazi kwa ajili yako.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
You're gonna see the person, you're gonna hear the name, you're gonna know the street where the person is.
Utamuona huyo mtu, utasikia jina lake, utajua saa ambao huyo mtu yupo,
You're gonna know the date that was supposed to meet the person.
na utajua tarehe ambayo unatakiwa ukutane na huyo mtu.
Prophesy.
That is shooting.
You wanna know it?
Unataka kujua?
They wanted to kill you in October, but they were so late.
Walitaka wakuue mwezi wa 12, lakini walichelewa sana. Mwezi wa 10, lakini walichelewa.
I remember I delivered you in Workers Overnight.
Nakumbuka nilikukomboa siku ya watendakazi kwenye mkesha.
Yeah. Prophesy. I want you to say this.
Nataka useme hili.
Say, I am crossing.
Sema ninavuka
Share the microphone.
Ninavuka.
I am crossing in my spirit
Ninavuka
katika roho yangu
to go 2019.
katika roho yangu
kuelekea 2019.
kuelekea 2019.
I am going 2019.
Ninaelekea 2019.
Naelekea 2019.
Jesus is sending me.
Yesu ananituma.
Yesu ananituma.
Jesus has called me here
Yesu ameniita hapa
Yesu ameniita hapa
to give me power
kunipa nguvu
kunipa nguvu
over 2019.
juu ya mwaka 2019.
ya mwaka 2019.
Now I am crossing
Sasa hivi ninavuka
Sasa hivi ninavuka oye
in spirit world,
katika ulimwengu wa roho
katika ulimwengu wa roho
and I'm gonna see
na nitakwenda kuona
na nitakwenda kuona
what I will possess.
kitu nitakachokimiliki.
nitakachokimiliki. Oye,
January, January,
Ndiyo maana mwezi wa kwanza
ndio kwanza
I'm gonna see my job.
nitaona kazi yangu.
kazi yangu
January,
Mwezi wa kwanza.
mwezi wa kwanza I receive.
even though
Hata hivyo, japokuwa
Ninapokuwa
I am going in spirit,
ninakwenda katika roho,
nakwenda katika roho,
but I will have it in physical.
lakini nitaviona katika mwili.
lakini nitaviona katika mwili physical.
Okay, come and take it.
Nenda kachukue.
In the mighty name of Jesus.
Jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Jina kuu la Yesu.
Now, the Spirit of the Lord which is within me,
Sasa Roho wa Bwana yuko pamoja nami.
the Spirit of the Lord that is upon me,
Roho wa Bwana ambaye yuko juu yangu anakupeleka mwezi wa kwanza, anakupeleka mwezi wa kwanza kuona bosi wako mpya na kazi yako mpya katika jina la Yesu.
is taking you January. Is taking you January to see your new boss and your new job. In the name of Jesus, you go now.
Nenda sasa.
You see, gentlemen, what is your name?
Unaona
What is your name?
I'm Alex.
You are Alex.
Yes.
You are Alex.
Yes.
How many times have you been here?
mara ngapi umekuwepo mahali hapa?
Ni mara nyingi sana, almost naweza kupaka hata siku 10, kwa sababu waga nakuja naondoka, nakuja naondoka.
Why don't you share us your testimony? Because if you come and you go, and when you come back, you feel to come here, there must be something that you receive.
Kwa nini usishare na sisi ushuhuda wako?
Jambo.
Okay, stand up, stand up.
Simama, simama.
No. No. Put back your hair. You. Put back. No, I'm still with him. Just see. Just see, salute her.
Nitengeneze.
Uh-huh.
Okay, I have it, let me share with you. Ninachoweza kuambia, ngoja tu nikizungumze. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu, nakumbuka kuna siku nilikuja hapa, alikuwepo apostle mmoja hivi, sijui alisema ni jijia, sikumbuki vizuri, alikuwa almost kwamba mguu wake mmoja ulikuwa sijui una vyuma.
Mm. Mm. Ah.
Na hisi ambao alikuwepo kipindi hicho wanakumbuka. Haleluya.
Okay.
Of course nilikuja hapa kuweza kuombewa, namshukuru Mungu. Na nilipewa utabiri mbalimbali ikiwemo kwamba nilikuwa kichwa hata katika masomo yangu. Na niliwaambia kwamba nilikuwa na take about diploma in education technology at the University of Dodoma.
Mm. Mm.
Namshukuru Mungu kwa kweli, kwa miaka yote miwili ambayo nimesoma sijawahi kuwa wa mwisho. Kila wakati nimekuwa nikiwa wa kwanza.
Jesus, you see. You see people that got the testimony, they are sitting here.
Watu wana shuhuda na wamezikalia.
He received a prophecy here that he is going to lead the subject.
Alipata unabii hapa kwamba ataongoza masomo,
But he's sitting there like he has not received anything.
lakini amekaa pale kama asiyepokea chochote.
That is sad.
Hiyo ni mbaya.
The Bible says, vow to you men who pray by covering your head.
Yes.
Biblia inasema kwamba
Ole wenu wanaume mnaoomba mkiwa mmefunika vichwa. Wewe unakuja kuomba maombi huku umefunika kichwa. Umefunikaje kichwa? Usipofunua, usipotoa ushuhuda wa Yesu, Yesu ni kichwa cha kanisa, unakuwa umefunika kichwa. You cannot ask another thing.
hauwezi kuomba kitu kingine.
So you need to be like one of us, not like the newcomer.
Unatakiwa uwe kama mmoja wetu, sio kama mtu mpya.
Amen.
Amen?
Amen.
Amen.
The reason I'm making you to stand now,
Sababu linalokufanya usimame sasa hivi
it is because there is healing that is needed in your home.
ni kwa sababu kuna uponyaji unaohitajika nyumbani kwako.
There is a healing. I'm seeing a person with a waist problem,
Ninaona mtu mwenye tatizo la kiuno, ni kama tatizo la nyonga,
like the hip problem, like he does not work proper.
ni kama vile hatembei vizuri.
Do you know what I'm talking about?
Unamjua huyo mtu katika
Prophesy.
He is my daddy.
He is your daddy. Can I prophesy in this place?
mahali hapa?
You see,
Unaona?
what do you want?
Unataka nini?
Just leave like that for some time. Okay. Do you see, if you do not testify,
Unaona, usiposhuhudia
you are blocking other miracles.
unazuia miujiza mingine.
I'm seeing that there must be healing at your home.
Ninaona kwamba lazima kuwe na uponyaji katika nyumba yenu.
What is the problem with your father?
Kuna shida gani alionao baba yako?
Baba anakuwa tatizo sana la mgongo na alishakuja alifanyiwa checking, aliambiwa kwamba kuna sehemu figo moja ilikuwa limeanza kushambuliwa na bakteria.
The left hand.
Of course, yes. Kwa baada ya hapo ndo
Wa kushoto, upande wa
The left hand.
kushoto, mkono wa kushoto, I mean
kushoto.
Aha.
upande wa kushoto. Kwa ameshafanyiwa vipimo, alikuwa tayari ameshaanza kutumia dawa kwa kweli. Juzi juzi ndo daktari akamwambia kwamba kwa sasa almost 80% ameanza kuwa vizuri, lakini bado haijakamilika.
Bado hajakamilika.
Yes.
Baba yako yuko wapi?
Babangu leo ametoka, ameenda na anti kumuona baba mdogo.
Anaishi wapi?
Yuko Kigoma, ila kwa sasa yuko hapa Dar es Salaam.
Kigoma, ila kwa sasa yuko hapa Dar es Salaam.
Yes.
Okay. Alex, you say you're Alex.
I'm Alex.
Unasema wewe ni Alex.
Ndio.
I'm going to make you Galaxy.
Nitakufanya kuwa Galaxy.
Hallelujah.
When was you born?
Ulizaliwa lini?
1999. I mean 93.
When?
Yes.
When?
Lini? Tarehe ngapi?
Okay, tarehe 16 mwezi wa 11.
Okay, 16/11.
Yes.
16/11.
Today is 16 December.
Oh yes.
Prophesy. Son of the governor.
I'm gonna take you 1 month from now.
Nitakupeleka mwezi mmoja kutoka hapa.
Ndio.
There are some things you need to know when you were born.
Kuna vitu inahitaji ujue siku ulipozaliwa.
Ndio.
And after that, I'm gonna take you to your father.
Na baada ya hapo nitakupeleka kwa baba yako.
And you're gonna lay a hand to him.
Na utamwekea mkono.
And he shall be completely healed right now.
Pona kabisa.
And he called his disciples and he gave them power.
Na akawaita wanafunzi wake na kuwapa nguvu.
And he sent them.
Na akawatuma.
It is not important for me to go anywhere.
Sio lazima mimi niende kila mahali.
It is not important for me to go everywhere.
Sio lazima mimi niende kila mahali.
If you listen to my voice and you become a disciple, I'm gonna send you to do what I'm supposed to do.
Ukisikiliza sauti yangu ukawa mwanafunzi wangu,
Nitakutuma ufanye kile ambacho natakiwa mimi kufanya. Nitakutuma ufanye kile ambacho natakiwa mimi kufanya. Brother, 1 month from now,
mwezi mmoja kutoka sasa, nyosha mikono yako juu.
lift up your hands. Father, I allow this gentleman in Jesus' name.
Baba, ninamtuma huyu Bwana kwa jina la
Go.
Yes.
Go and see.
Nenda nenda ukaelewe.
Go and understand. Go and heal your father. Right now. Right now. Right now. Right now. He's going. He's going. The Holy Spirit is sending him somewhere. The Holy Spirit is sending him somewhere.
Roho Mtakatifu anamtuma mahali.
Hear the voice.
Sikia sauti.
See the vision.
Ona maono.
And do the work.
Na ufanye kazi.
Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what you do. Come on, if I stop you from here, see. Look at me. Look at me. You believe in Christ. You believe Jesus. You believe me. Good. Okay. Now you are receiving the vision on the day you were born. And you are receiving the power to go and heal your dad. Begin to see. Begin to see now. Begin to see now. Begin to see now. Begin to hear the voice of God. The direction of God. Begin to see and hear. Yes. Yes. Right now, right now. Right now, you're gonna see. Oh. Take the vision now, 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 now. Now, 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 now. Nakupeleka. Nenda kwenye ulimwengu wa roho. Nenda kwenye ulimwengu wa roho. Nenda kwenye ulimwengu wa roho. Uone, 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 uone kila kitu Mungu alichokuandalia. Nakupeleka. Ndio, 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 ndio. Sana, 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 sana. Roho wa Mungu akupeleke. Roho wa Mungu akupeleke. Roho wa Mungu akupeleke kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho. Na kuvua mwili wa nyama ili ukaone aliyokuandalia Baba. Ukajue sauti ya Mungu wako. Ukaone uzuri wa Mungu wako. Ndio, go, deep, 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 deep. Go, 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 go. Go kwenye ulimwengu wa roho. Na kuvua mwili wa nyama.
Ili ukaone utu wako rohoni unavyofanya kazi. Ili ukaone. Go! Go, go, go! In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Roho wa Mungu akupeleke, Roho wa Mungu akupeleke, Roho wa Mungu akupeleke. Nikishapita kwako, endelea, endelea kutulia, endelea kuita Roho wa Mungu, endelea kwa jina la Yesu. Nafungua masikio yenu, nafungua masikio yenu, sauti ile nje, nafungua masikio yenu, nafungua masikio yenu, nafungua macho yenu, nafungua macho yenu na masikio yenu kwa jina la Yesu. Ona baraka ya Mungu aliyokupa. In the name of Jesus. In the name of Jesus, ona ufunguliwe uone, ufunguliwe uone, ingia kwenye ulimwengu wa roho. Go, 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 go. Kwenye ulimwengu wa roho. Go, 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 go. See, see, see what God has for you. Ona kile ambacho Mungu amekuandalia. Ona kile ambacho Mungu amekuandalia. Huyu anakuwa unafanya kazi gani? Kuna vitu vingi sana kuhusu mume wako Mungu anataka akuonyeshe. Go. In Jesus' name. Go, go. In the name of Jesus. Kuna vitu vingi sana Mungu anataka kuonyesha kuhusu familia uliyozaliwa. Go, go, see,